Nasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hivyo Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini tunaona kwamba tabia yake alikuwa ni mtu wa kuomba sana, na ni jambo moja ambalo alifanya, aliomba mvua ikakataa kunyesha kwa miaka 3 na nusu, ikawa na kiangazi. Na ikiwa kwamba tukiwa na kiangazi, tunajua hiyo hali vile inavyokuwa. Hata katika sehemu ya nchi yetu ya Kenya kuna kiangazi ambacho kinaendelea, tunasikia kwamba mifugo zinakufa, watu wanakosa chakula. So chukua hiyo picha uiangalie vile ilivyokuwa wakati huo. Lakini tena pia tunasema inasemekana kwamba aliomba mvua ikanyesha, chakula ikapatikana. Sembuse sisi hatuwezi tukaomba jambo likaweza kutendeka. Kwa hivyo kwa imani tuombe ili Mungu aweze kutenda jambo ambalo tunahitaji. Huenda tuko na mahitaji katika maisha yetu, tunahimizwa kwamba tuombe, na tumepewa mfano mwema. Mtumishi Eliya alikuwa ni mtu muombaji na aliomba na ikatendeka. Kwa hivyo naomba tuweze kusimama na mzee Mesha akakuja hapa ili tusaidiane kuomba. Mzee Mesha akakuja hapa na sisi wote tusimame, wadogo kwa wakubwa, ili tuweze kuomba Mungu. Na jambo ambalo tunaenda kuliombea ni kwamba katika hii katikati ya wiki tunataka tumrudishie Mungu shukrani. Vile mchungaji alikuwa hapa, kuna baadhi yenu mmetembelewa. Kwa hivyo nataka tushukuru Mungu, sio kazi rahisi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa hivyo mzee, tuombee hiyo shughuli ambayo imefanyika, tumrudishie Mungu shukrani kwa wale ambao wametembelea ile maombi ambayo imefanywa katika nyumba zao, mahitaji ambao walikuwa wameelekeza kwa Mungu, Mungu aweze kuwatendea ili na ushuhuda uweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Alafu taliombea kanisa kwa jumla. Kwa hivyo.
Asante. Naomba tuende kwa magoti tuweze kumsujudu Mungu wetu. Baba wetu, Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante na shukrani muumba wetu kwa kurudishia asubuhi hii ya tarehe 7. Tumeona ni vyema tuweze kuja miguuni pako ili tuweze kukuomba, tuweze kukulilia, tuweze kurudishia shukrani kwa yote ambayo umetutendea, kwa yale yote umetupitishia ili kwamba tuweze kuwa hai mpaka hivi leo. Wazee wamekuja ili waweze kukuomba, akina mama wamekuja, vijana pamoja na watoto, wengine ni wadogo hawajajua kukuomba. Baba, umetuambia ya kwamba hata watoto waje kwako, sababu ufalme wa mbinguni inawahitaji. Ndipo tumekuja ili tuweze kukutana pamoja nawe Baba, unapohudumu katika hekalu la mbinguni, na hapa pia tunahitaji huduma zako, uweze kuteremuka na mibaraka ya kipekee, ukitukumbuka katika mahitaji yetu ya kimwili na ya kiroho pia, ukitukumbuka na kutusaidia na kukutana nasi katika mahitaji yetu yote. Wengine hawana kazi, wengine wanafanya biashara hawaoni faida, watoto wanasoma hawaoni faida ya masomo, wengine wanaenda shuleni wamekosa karo. Baba, tuko na changamoto chungu mzima katika maisha yetu, na Baba tunakulilia ili uweze kukutana na kila mmoja kulingana na vile ambavyo anakuhitaji. Asante kwa wiki nzuri hii inayokwisha, wiki ambayo umeleta mchungaji ambaye umeweka ili aweze kutuchunga katika hali yetu ya kiroho, ili aweze kututembelea katika mtaa huu, katika manyumba zetu. Wale ambao walikutana pamoja, Baba, walitoa mahitaji yao.
Walikulilia, hata na wengine ambao labda kwa njia moja au nyingine hawakupata nafasi ya kukutana na mchungaji, pia Baba uweze kukutana nao pamoja. Mapenzi yako ya ambayo hayana kifani kwa wakati huu Baba, tumekuhitaji kwa kila jambo. Ikiwa kuna tendo ama neno ambayo tungefanya au tungenena ili kwamba tuweze kupata neema machoni pako na tujui, Baba uweze kutufunulia ili kwamba tunapotoka katika ibada hii siku ya leo, pia iweze kuwa ni siku ambayo umetenga kwa minajili ya kutukomboa, kwa minajili ya kutuweka huru, kwa minajili ya kutubariki zaidi. Tukumbuke pamoja na wenzetu ambao labda kwa njia moja au nyingine hawana maisha mazuri, hawana afya, uweze kuwakumbuka. Jina lako liweze kushukuriwa siku zote kwa mahitaji yetu. Unapokuwa Baba wetu, nasi tuweze kuwa watoto wako. Mapenzi yako yaweze kudumu kwa yale ambayo mzee ataendelea kuomba na yale ambayo wana binti zako wanaomba kwa kimoyo, uweze kuunganisha pamoja na tuweze kupata mibaraka, kwani nimeomba katika jina safi ya Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen.
Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi mtakatifu, ni asante kwa utulivu ambao umetupatia, asante kwa amani umetupatia, asante kwa mibaraka umetujalia katika jina la Yesu Mungu wetu. Hakika ulituumba kwa mfano wako na sisi kazi ya mikono yako Jehova Mfalme. Umetuwezesha tumeingia nyumbani mwako tukiwa na wimbo wa shukrani. Sio kawaida Baba wetu, kwa maana kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini kwa sababu ya wema na fadhili zako umetuwezesha tumeingia nyumbani mwako. Tuko katika hiki kipindi cha maombi Mungu wetu. Ni kipindi ambacho tunakuabudu kupitia kwa njia ya kuongea na wewe moja kwa moja Baba mbinguni. Ukiwa katika kiti chako cha enzi, unatazama yote yaliyo ndani ya mioyo zetu, mawazo yetu, njia zetu na mapito yetu Baba mbinguni. Sisi ni wenye dhambi, tumekutenda dhambi kila wakati. Baba, tusamehe siku ya leo. Takasa mioyo yetu, takasa hali yetu, takasa njia zetu Baba mbinguni. Zaidi ya yote usimame na kanisa la undugu Baba wetu, ili wokovu huu ambao tunatumainia huo wokovu wa maana, ili kila mmoja wetu afikie ile imani, afikie ile zawadi ya msimu wa uzima wa milele Baba mbinguni. Baba, naliombea hili kanisa, wazee, wamama, watoto na vijana wote, ninawakabidhi mkononi mwako upate kuwaongoza Baba mbinguni. Tuweke katika hali ya umoja na amani, tuweke katika hali ya utulivu, ili tukujue zaidi, tukutambua kama mwokozi wa maisha yetu Baba katika njia zetu. Tusije ikawa ni kwamba kila mmoja anaenda njia zake, bali sisi sote tuliitwa kuwa wana na binti katika ufalme wako, tufanye yaliyo mapenzi yako Baba mbinguni. Baba, ni asante kwa utulivu na amani ambayo tunaenda kuipata kutoka kwako. Ni wewe tu ni Mungu mwenye amani na upendo. Tushirikishe upendo wako, tushirikishe amani yako Baba mbinguni. Tembea nasi katika safari hii ya wokovu huu, ili tuweze kufikia ahadi ambazo umetuaidia kila mmoja wetu, walio wanyonge, walio wadhaifu Baba, walio mayatima, walio wajane. Mungu wetu wakumbuke asubuhi ya leo. Kuna wenzetu ambao ni wafungwa, Baba wa mbinguni, watembelee Baba, waweke uhuru katika njia moja ama njia nyingine, kwa sababu ulikuwa na kusudi ya kila jambo linalofanyika katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu ni asante unapotuonekana, unapotendea, sifa na utukufu zikurudie. Baba, mipangilio yote na mambo yote ambayo inafanyika katika hili kanisa lako ikubalike machoni pako Mungu wetu, na utuongoze, kwa maana una uwezo na una nguvu. Tuponye, utuokoe, utulinde, na kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen.
Kuita, kuita wewe uje leo, uje leo, kwani kusita kuita wewe unatanga upeo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo. Wenye mzigo, wenye huzuni, wapate mapumziko. Msikie, Kwake ita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe kwake tu salama. Sikia wito wake mchungaji wetu, uita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu Mkombozi wetu, yuingie zizini, panapo nafasi. Uita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Mimi nawe jina hakuna tulijue, imo shangoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana kwako Mwokozi kuonana na milele.
Majina yaitwapo, majina yaitwapo,
Majina yaitwapo,
majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko.
Majina yaitwapo, majina
yaitwapo,
majina yaitwapo,
majina yaitwapo
niweko.
Pote mashamba ya jana tele ya mbegu, popote kama meupe bondeni na nyandani. Wenye mavuno twasihi upeleke mavuni.
Wayakusanye
mazao hata yaishe. Wapeleke ujamoni, waende na jotoni. Hata jua lishukapo wakusanye kokote. Wenye mavuno twasihi upeleke mavuni. Wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wazazi wa Bwana, yaleteni mazao na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Wenye mavuno
twasihi upeleke mavuni.
Wayakusanya mazao hata kazi yaishe.